Aliiumba dunia. Nadhani wengi tuna imani juu ya hili. Na ndani ya dunia akaumba viumbe hai na visivyo hai. Leo fahamu zaidi kumhusu kiumbe hai huyu, kinyonga, mnyama anayetoka katika kundi la wanyama liitwalo Reptilia. Nadhani utakuwa umejiuliza maswali mengi sana kumhusu kiumbe hai huyu, ila nikwambie tu, leo ni siku yako ya bahati, kwa maana utapata majibu ya maswali yote kiusahihi zaidi ambayo uliwahi kujiuliza kuhusu kiumbe huyu. Maajabu ya kinyonga ni mengi. Napenda nikudokeze machache tu muhimu kumhusu yeye. Kinyonga hubadilika rangi kutokana na mazingira, na hii ni kwa sababu mbalimbali ikiwemo maadui wasimuone kiurahisi. Pia hujibadilisha rangi ili kujikinga na joto na kadhalika. Moja ya maajabu makubwa ambayo kinyonga anayo, na yawezekana hakuna kiumbe hai chochote kilichokuwa nayo maajabu hayo, ni kuona umbali mrefu katika pande zote nne, yani kushoto, kulia, mbele na nyuma, bila ya kugeuza shingo. Na hii yote ni kwa sababu jicho la kinyonga lina uwezo wa kuzunguka kama goroli, yani lina uwezo wa kuona nyuma bila ya kugeuza shingo, likaona kushoto, likaona mbele, likaona na juu pia. Hiyo ni moja ya sifa ambazo kinyonga anazo, na hakuna kiumbe hai yoyote duniani ambaye ana sifa hizi. Moja ya maajabu mengine ambayo kinyonga anayo na hakuna kiumbe hai yeyote duniani ambayo anayo maajabu haya ni kuwa na ulimi mrefu na mkubwa kumzidi umbo lake. Yaani kinyonga ukichukua ulimi wake ukaupima ukubwa, ujazo na uzito wake, basi ulimi wa kinyonga utakuwa umelizidi umbo lake. Na ulimi huu humsaidia kinyonga kupata chakula, yani kama wadudu na vitu mbalimbali ambavyo anavyovila hata akiwa mbali. Na ulimi huu hufyatuka kwa spidi kali sana, mfano wa risasi, pale anapokuwa anawinda wadudu kwa ajili ya kupata chakula. Kiufupi, kinyonga ana maajabu mengi mengi sana ya kuvutia. Mwendo wa kinyonga ni wa taratibu sana, yaani naweza kusema ni mwendo wa mikogo na malingo. Hata akitembea sehemu yenye hatari kiasi gani, kinyonga hana wasiwasi. Nadhani katika maswali ambayo pengine ulishawahi kujiuliza na ukapata majibu, na nataka nikwambie huenda majibu hayo yakawa sio sahihi, ni kuhusu uzazi wa kinyonga. Wengi tulioishi vijijini enzi zile tunakuwa, nadhani tulikuwa tukitambua ya kuwa kinyonga anapata mimba, na ili aweze kujifungua basi kinyonga itambidi apande kwenye mti mrefu kabisa, kisha adondoke kutoka kwenye mti huo, na akisha dondoka basi atapasuka tumbo lake na kinyonga atazaa. Kitu ambacho nataka nikwambie sio kweli. Hizo ni nadharia tu ama fikra za watu ambazo hazipo sahihi. Kinyonga ni mnyama anayetoka katika kundi la reptilia kama tulivyomtambulisha mwanzoni kabisa mwa simulizi yetu hii, ambapo sifa kubwa ya wanyama hawa ni wanyama wanaotaga mayai na kutotoa. Yani kiufupi, kinyonga huyahifadhi mayai yake tumboni mpaka ikifika kipindi cha kuyatotoa mayai hayo, na kinyonga Ana uwezo wa kutotoa watoto 8 hadi 30 kwa uzao mmoja, na huo ndio uzazi wa kinyonga. Pia kinyonga ni miongoni mwa wanyama ambao wana damu baridi kuliko viumbe hai wote duniani. Vinyonga wamegawanyika katika makundi mawili, yaani kuna vinyonga ambao wana sumu na vinyonga ambao hawana sumu. Inasadikika vinyonga wenye sumu kali huitwa damagwa. Nadhani utakuwa umejifunza vitu vingi ama umepata maswali ya majibu mengi ambayo ulishawahi kujiuliza kumuhusu kinyonga. Basi niseme tu hayo ni machache kati ya mengi mengi yanayomhusu kinyonga. Naitwa Sam Skills na mwandaaji wa makala hii anaitwa Don. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment lolote lile ambalo unatamani kulifahamu ama unatamani kutujuza na sisi tufahamu.